Ni icon ya nchi hasa kwenye football. Waziri kakuomba, rais wa TFF kakuomba, na Watanzania wanakuomba, na mimi nakuomba kama msemaji wa timu za taifa. Uwepo wako una maana kubwa sana katika kile kikosi. Lazima tutakuwa wachezaji 23, si 25. Kuwepo tu changing room kuna faida kubwa sana kuliko kukaa na sisi jukwani. Utamotivate wenzio na wewe ndo captain. Yaani nazungumza direct na bwana. Inawezekana unaona mwili umeanza kuchoka, lakini bado unayo energy ya kuitumikia nchi. Niliona ile post yake, ilinichukua muda sana kufikiri. Nikamforwardia tu, nikaitoka kule wapi Instagram, nikaipeleka kwenye WhatsApp, nikaforward, nikaandika big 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 no, tena kwa herufi kubwa. Akaandika tu nilijua tu, akacheka. Big no. Yule ni icon. Hatuna sisi mtu ambaye amefika level yake katika miaka ya karibuni, hakuna. Nani kashinda ubingwa wa Afrika akiwa na Mazembe, bingwa twice nadhani kama siko sawa, kawa Mtanzania wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora anayecheza ligi ya ndani, top kabisa, top class. Kenda kacheza Belgium ligi kuu, kenda England tacheza Aston Villa, kafunga goli aliyofunga na Manchester, Liverpool. Eh? Oh, unaweza kuwafunga Liverpool? Unaweza. Toka Kipangulile kule Mbagala kenda kaweka. Kacheza France, kacheza Greece, kacheza wapi? Wewe ndo icon. Hawa wachezaji wanakuangalia wewe. Tumalizie AFCON. Baada ya pale tutakutafutia mechi moja kubwa. Mechi, limechi, sio mechi, limechi kubwa kabisa. Benjamin Mkapa tunakuaga rasmi. Na tunaweza tukawashawishi TFF kwa kazi ulioifanya kwa nchi yako, tukaistaafisha jezi namba 10 kutumika kwenye timu ya taifa walau kwa mwaka mmoja au miaka miwili, kukupa hiyo heshima. Na uwanja mzima tukasimama, na siku mimi ndio nitakuwa namuita bwana, nakuja mbwana pale, bwana tena sitamuita mbwana, namuita bwana, bwana. Uwanja unasimama, unapiga saluti, naambia watu wote piga saluti, tunakuaga kwa heshima, unaaga kwenye Instagram, bwana vipi wewe? Wewe tukuage kwenye Instagram, wewe mchezaji mkubwa, wewe ni icon Bwana Ali Samatta. Hapana. Lakini na nini, kuna wakati mna waandishi baadhi tuteti bwana angalia binafsi we. Yaani wakati mwingine mnachochea chochea vineno vyenu mlivyoandikaga. Bwana ameitumikia nchi kwa uadilifu mkubwa kwa miaka mingi. Ameonyesha thamani ya mpira. Ameonyesha discipline. Mcheza mpira unatakiwa uishi vipi? Leo mara utasikia kajenga msikiti, mara kajenga hiki, mara kafa. Mpira. Mpira. Fatokea Mswahili mmoja anasema mpira we. Wewe ungemjua Haji Manara ni bila mpira? Ungemjua Mbwana Ali Samatta? Haya, mimi nimkuombe sana mdogo wangu, my young brother, na kuheshimu waziri, unajua na kuheshimu, ni matakwa yako, lakini tungekuomba extend hiyo resign yako mpaka baada ya AFCON. Mungu akikujalia tushiriki wote, utusupport, uwape hamasa wachezaji. Alafu mbwana sio mchezaji tu, mbwana hodari katika kujieleza, yule ni kocha pia. Yaani yule anaweza akaleta hamasa kubwa kwenye timu.
Yaani yule kuongea na wachezaji wenzie, kuhamasisha hii twende twende twende. Ana capacity, ana experience, ana exposure, limeishi Ulaya huko. We utoke kule Mbagala chini kule kwa kina nani bwana mpaka France. Acha timu ya Nice, eh? Si ndio? Eh? Le Havre. Wewe isikie hivyo hivyo Le Havre. Ulaya tamu bwana. Mtu anahama tu mara Genk, mara sio kenda huku, mara sio kenda Birmingham, mara Uturuki. Bwana kuna namba za simu za kila nchi. Maana mimi na Mbwana Ali na Mbwana Samatta ziko 9. Mbwana Samatta ya Kongo, Tanzania, kila nazisave ipi atakuwa kwa hewani ndio ukiona tiki tatu au tiki mbili. Kwa hiyo mimi namuomba sana Samatta na nimefurahi kwa swali lako.